Mheshimiwa Naibu Spika, unapokuwa kwenye crisis lazima utafute solution kwa wakati huo huo ili kukabiliana na crisis inayokukabili. Kutoa fursa ya kusema kwamba miswada imekuja kwa hati ya dharura, imefanya nini, dharura hii inaondoa fursa ya kutengeneza sheria bora zaidi. Nadhani you have to start somewhere ili uweze kufikia kule unakotaka kwenda. Kwa hiyo mimi niipongeze serikali na binafsi nataka niishauri serikali. Maamuzi haya tuliyofanya kama nchi ya kuweka rasilimali za nchi mikononi mwa Watanzania, lazima mjue kwamba mfumo wa kibepari wa dunia utapambana na dhamira hii iliyoonyeshwa na taifa letu. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, nataka nishauri serikali, nimeona kwenye mapendekezo ya hii supplement bill, ninaomba kwa dhati kabisa serikali iangalie our fallback position katika mapambano haya ni wachimbaji wadogo. Tutarajie kunaweza kukatokea watu wakapull out mitaji yao ili waweze kutustarve, wakijua kwamba kutatokea multiplier effect kwenye mauzo yetu ya dhahabu nje na shilingi yetu. Kwa hiyo solution pekee ambayo ningeiomba commission ambayo itateuliwa na katibu mtendaji atakayeteuliwa na Mheshimiwa Rais, lazima aanze effectively kushughulika na swala la wachimbaji wadogo, kuregulate wachimbaji wadogo ili tuanze kuuza dhahabu yetu kwa wingi kupitia wachimbaji wadogo. CEO wa Resolute naye alikuja kutupa ushauri wa namna gani ya kulinda rasilimali zetu, na yeye aliondoka na fedha za wananchi na amelipa kodi only 2 years, over 10 years wamechimba dhahabu katika mji wa Nzega. Nataka niwaambie waheshimiwa wabunge, tujiandae. Hii ni kama vita ya Uganda, lakini in a different way. Kwa hiyo tujiandae kujifunga mkanda. We might suffer, na tuwe tayari kuungana kwa ajili ya rasilimali za nchi yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, nataka niombe tu Mheshimiwa Waziri jambo dogo. Tunaye kamishna wa madini ambaye atateuliwa na rais according to this law. Lakini vile vile kutokana na sheria hii atakuwepo katibu mtendaji mkuu wa commission atakayeteuliwa na yeye na rais. Hawa watu wawili watakuwa wanafanya functions na ukimtazama kamishna kutokana na mabadiliko ya sheria hii anamshauri waziri. Katibu atakuwa anafanya day to day activity na kuishauri commission. Lakini wakati huo modo yetu ya uchumi wa madini inahamia kwa wachimbaji wadogo ili tujiandae kisaikolojia. Kufuta makamishna wa zono, kuwaondoa ambao walikuwa wanaenda kuleta huduma kwa wachimbaji wetu wadogo, ita work against us. Ni shauri serikali ilitazame jambo hili, namna ya kuharmonize kamishna na mtendaji mkuu na zonal office zitakazokuwa chini ya makamishna wa kanda. This is very important. Jambo la mwisho, Mheshimiwa Naibu Spika,